Nebukadneza alikuwa mtawala, anatawala majimbo 120, dola kubwa kuliko dola la Marekani. Akasimama akasema, hii Babeli si mimi niliyoitengeneza, nani awezaye kuigusa hii Babeli? Mara akaona kitanga kikiandika kwenye ukuta, mene mene tekeli na peresi. Falme wako umegawanyika, umehesabiwa, na umepungua, na umegawanywa, wamepewa Waamori na Wamedi. Ikaishia hapo. Wafalme walipelekwa jangwani miaka 7 wakala majani, serikali ikawasahau, nchi ikawasahau. Kiburi. Je, si mimi Nebukadneza niliyoujenga Babeli ili uwe kao langu daima? Si mimi? Walijenga na wafalme wa Misri piramidi. Ziko hata kesho kutwa tutaenda, tutapita hapa. Kiburi cha madaraka. Wakasema tutaamka tu, tunakufa hata kama baada tunarudi tu. Yaani tupo tupo sana, tunaenda tunarudi. Wakajiwekea piramidi, zimebakia za historia. Hawajawahi kurudi tangu wameenda. Kiburi hutangulia anguko. Ukiona mtu amefanya biashara na akaanza visafari vya kwenda Bangkok, Japani, China, Uturuki, basi akawa na kiburi kwenye familia, ofisini, kwa marafiki zake, kiburi, ujue kwa hakika ataanguka tu, kwa sababu kiburi hutangulia maanguko. Na Mungu atusaidie, kwa sababu Ibilisi alianguka na kiburi, na anajua hakuna mtu ambaye anaweza akaondoka kwenye position yake asipopitia kwenye kiburi.